Hatimaye Rais Samia Suluhu Hassan anza rasmi uteuzi, ateua wengine sita. Asante sana kwa ambaye umekwisha subscribe, ambaye bado tafadhali ni kusibonyeza sasa maneno mekundu subscribe, kisha alama ya kengele ili usiwe unapitwa na taarifa na matukio yote yanayotokea ndani na nje ya nchi. Kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu inatujulisha kuwa Rais Samia amefanya uteuzi, ambapo nikinukuu taarifa hiyo inasema: Taarifa kwa umma. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mamlaka alionayo chini ya ibara ya 66(1)(e) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 amewateua wafuatao kuwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 1. Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima. 2. Balozi Muhammad Thabiti Kombo. 3. Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa. 4. Bwana Abdullah Ali Mwinyi. 5. Balozi Hamisi Musa Omari. Na 6. Dr. Rhimo Simoni Nyansaho. Hao ni wabunge wateule wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, ambayo taarifa hii ilitolewa na ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Ambapo sasa katika majina haya tukiangalia vizuri, Rais Samia ameweza kumteua tena Dr. Dorothy Onesphoro Gwajima ambaye huyu alikuwa waziri wa jinsia na wanawake, lakini pia ameweza kumteua Balozi Mohamed Thabiti Kombo ambaye huyu alikuwa waziri wa mambo ya nje. Hivyo katika uteuzi huu tunaona Rais Samia ameweza kuteua viongozi wawili ambao walikuwa ni mawaziri, na watu wengi wana imani kwamba watarudi katika nafasi zao za mawaziri kama itampendeza rais, ambapo ni waziri wa jinsia, wanawake na watoto, lakini pia waziri wa mambo ya nje ya nchi. Ni kusiku taarifa zaidi, hakikisha umesubscribe na usikae mbali na Mseto Media, tutakuletea kila linalojiri.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.